Itukuzwe damu ya Kristo! Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, karibu tusikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari wa siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi Julai. Tawanyikeni msambae zaidi na mtangaze daima ibada kwa damu takatifu, na mtapata amani na utulivu. Tawanyikeni msambae zaidi na mtangaze daima ibada kwa damu takatifu, na mtapata amani na utulivu. Wapendwa, leo Mtakatifu Gaspari anatukumbusha sisi sote, sio tu wamisionari wa shirika la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa tunapaswa kuieneza ibada ya damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo kokote ulimwenguni. Sasa tunaweza kusema kwamba kila Mkristo mbatizwa katika kanisa Katoliki analo jukumu hilo la kuieneza na kuiishi kila siku ibada hii maridhawa ndani ya kanisa. Tutawezaje kuiishi au ni kwa namna gani Mkristo anaweza kuieneza ibada hii kwa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo? Hapa nitataja njia kadhaa za kuieneza ibada kwa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nazo ni: mosi, kusali tasbihi ya damu azizi ambayo kimsingi inatoa heshima kwa namna ya pekee kwa damu hiyo takatifu. Namba 2, kusali litania za damu azizi. Na njia ya tatu, kuimba nyimbo zenye kusifu na kuheshimu damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na njia ya nne, kusali sala zenye kuonesha thamani ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na namna ya tano, kuungama dhambi na kushiriki komunyo takatifu katika adhimisho la misa takatifu. Na mwisho, kuwa na ibada ya pekee kwa damu azizi ya Kristo ambayo ni pamoja na kuyafanya hayo yote tuliyoyasikia kwa uchaji mkubwa. Sasa, kwa nini tunahimizwa kuwa na ibada kwa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo? Mtakatifu Gaspari anatuambia kuwa na ibada ya pekee kwa damu azizi hutufanya kwanza kupata amani na utulivu wa kweli. Ndiyo asili ya neema zote na ndipo sakramenti za kanisa zinapozaliwa. Tena damu hii ndiyo itakayotustahilisha kuurithi uzima wa milele. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 7 aya ya 14, nayo inasema, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Hivyo basi, Wakristo hasa Wakatoliki tunaalikwa kuona fahari juu ya damu ya mwana-kondoo wa Mungu ambaye ni Kristo Yesu na kuiheshimu damu hiyo ili ituletee wokovu. Itukuzwe damu ya Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Emmanuel Mluge, frateli wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.